Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na ulinzi mkali ambao umeweza kuimarishwa CBD jijini Nairobi baada ya ziara ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutangazwa rasmi siku ya jana. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba ataweza kuwa na rali katika viwanja vya Kamukunji pamoja na Jacaranda kwa ajili ya kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja pamoja na wafuasi wake wa muungano wa Azimio la Umoja. Katika msafara huo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuandamana na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kurudi nchini baada ya ziara yake ya taifa la Japan, lazima aweze kufahamisha Wakenya kuhusiana na mipango aliyokuwa nayo kwa ajili ya kufanikisha miradi alizoweza kuziahidi kwa wananchi wa Kenya. Na mtazamaji, kutokana na kauli ya jana ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, leo hii ulinzi umeweza kuimarishwa na sio ulinzi wa kumpa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga usalama, bali wa kumzuia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuongoza maandamano yoyote yale dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section. Pia ningependa uweze kusalia katika YouTube channel hii kwa kubonyeza alama ya subscribe na kupata taarifa zingine hapo baadaye.